Mtazamaji, tukitoka EACC sasa tuelekee mahakamani, na Mahakama Kuu imewapa maafisa hadi Jumanne tarehe 25 mwezi huu kukamilisha shughuli ya kukabidhi shule ya Gatoto Integrated katika mtaa wa Mukuru kwa Reuben, kaunti ya Nairobi, baada ya juhudi za awali za kurejesha hali ya kawaida kudaiwa kuzua ghasia. Maafisa kadhaa wa elimu na wale wa usalama pia wametakiwa kuelezea iwapo wametimiza agizo hilo. Hii ni baada ya naibu inspekta jenerali wa polisi Eliud Lagat kutii miito na kufika mahakamani binafsi.
Mahakama iliarifiwa kwamba vijana waliofunika nyuso zao na waliokuwa na silaha hatari waliwakabili wale waliopelekwa kutekeleza shughuli ya kukabidhi shule ya Gatoto Integrated mtaani Mukuru kwa Reuben, kaunti ya Nairobi, huku wakili Collins Kirui akidaiwa kushambuliwa alipokuwa akipelekwa shuleni humo. Mahakama pia iliarifiwa kwamba mtaro umechimbwa karibu na lango la shule hiyo na kuacha lango moja tu.
Despite the presence of adequately armed police officers, began hurling stones towards Counsel Kirui.
Washtakiwa wanasema kuwa madai yaliyo kwenye hati ya kiapo ya Kirui yanafaa kuthibitishwa kupitia ushahidi na akaomba fursa kuwasilisha hati ya kiapo na kuelezea yaliyojiri.
The court was told that Mr. Kirui is unwell, and that is why he's not here. As an advocate, he knows. We shall be craving that he takes the dock to be cross-examined on what averments he has made. That is the law from Kenya to the ICC. It cannot be ran away from.
Justice Gregory Mutai alimwagiza mkurugenzi wa elimu katika eneo hilo kurekebisha cheti cha usajili cha shule hiyo katika muda wa siku 2 na kuagiza kwamba umiliki na usimamizi wa shule hiyo urejeshewe walalamishi kufikia Jumanne tarehe 25 mwezi huu.
The petitioners must take over the school as ordered in the judgment. And based on the foregoing, I direct that the Regional Director of Education reissues the certificate of re-registration, incorporating all the missing information within 2 days of the date hereof. Secondly, the ownership and the management of the school are to be restored to the petitioners.
Wakati huo huo, wanaume sita wamekanusha mashtaka ya kutatiza usafiri wa magari kwenye barabara ya taifa kaunti ya Nairobi katika kesi inayohusisha kuwekwa kwa kizuizi kisichofaa cha barabara kilichojumuisha majeneza na misalaba ya mbao. Washtakiwa walifikishwa mbele ya hakimu wa mahakama ya Milimani Irene Tamara na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi 40,000 kila mmoja. Kwingineko, muda wa miito ya kumtaka mkurugenzi wa shirika la kuwalinda mashahidi kufika mahakamani kuhusiana na kesi ambapo familia za Macmillan Kiarie Mugo, Michael Oloo na Evans Otieno zinataka wafikishwe mahakamani umeongezwa hadi tarehe 21 mwezi huu. Na mambo yaligeuka katika mahakama ya Rumuruti kaunti ya Laikipia, huku naibu kamishna wa kaunti Rufus Kihara akilazimika kujitetea kwenye kesi ya udanganyifu wa ardhi na baadaye kukamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi ili kukabili shtaka jingine huko Nyahururu. Kwenye suala la udanganyifu wa ardhi lililokuwa mbele ya hakimu mkazi Margaret Mwaniki, mahakama hiyo baada ya kuzingatia mawasilisho ya mashahidi wa ulinzi na mashtaka iliamua kwamba upande wa mashtaka ulithibitisha kwamba mshtakiwa ana kesi ya kujibu. Kesi hiyo itarejelewa Jumanne tarehe 6 mwezi wa Oktoba mwaka huu. Bruce Mayoyo, Darubini.